Na mtazamaji, habari za hivi punde ni habari mbaya kwa kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mapema leo hii ripoti zimeweza kuibuka kuhusiana na mmoja wa maafisa wa polisi anayelinda katika boma la Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kufariki baada ya kutumia chakula kilichoweza kudaiwa kuwa na sumu kali. Jinsi ambavyo uchunguzi unavyozidi kuchunguza kiini na sababu kuhusiana na kifo cha mmoja wa maafisa hao walioweza kuajiriwa na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kama ilivyoweza kuripotiwa na kenyans.co.ke, wameweza kueleza jinsi ambavyo afisa huyo aliweza kupewa jukumu la kulinda nyumba ya kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nyumba iliyokuwa eneo la kaunti ya Kitui. Afisa huyo wa polisi aliweza kugunduliwa na wenzake. Hii ni baada ya kumaliza kutumia chakula alichokuwa ameweza kukabidhiwa, huku akilazimika kupelekwa katika nursing hospital iliyokuwa karibu kwa ajili ya kumsaidia kutokana na hali ngumu aliyokuwa akipitia. Mtazamaji, habari hizi ndizo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa, ila imeweza kubainika kwamba uchunguzi zaidi unaendelea kuchunguzwa kwa ajili ya kiini kamili ya kifo hicho kiweze kujulikana, huku kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutoa ahadi ya kwamba ni lazima familia itaweza kujua kiini na pia kupata ukweli kuhusiana na kifo cha mpendwa wao ambaye aliweza kuiaga dunia akihudumu chini ya kuweka ulinzi kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Na je, kuna usalama wa kutosha kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka?